Moja ya vitu ambavyo vinazungumziwa sana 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 katika mitandao ya kijamii ni picha ya Harmonize aliyoiposti jana akiwa na mpenzi wake KAJALA Masanja bana. Picha hiyo imekuwa ikizungumziwa sana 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 katika mitandao ya kijamii. Unaona bana, mzee wa vikao ARISTOTEE ameizungumzia picha hiyo bana, watu wakaanza kuzungumza mambo mengi mengi kaza ya kaza, lakini mzee wa vikao bana aliruka live na kusema ya kwamba mzee wa vikao amesema ataongea ila sio sasa hivi bana, ataliongelea hilo swala la hiyo picha lakini sio sasa hivi. Na sisi tukaona bana tuisogeze video hiyo ya mzee wa vikao anaozungumza ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Hebu twende tukaicheki hapa video ya mzee wa vikao ARISTOTEE bana akizungumzia kuhusu picha ya Harmonize na KAJALA, kisha turejee tusome komenti za watu wanasema nini kuhusiana na mzee wa vikao. Cheki video hii hapo kisha tunarejea.
Kwisa, Kwisa, naomba uniache. Eti kaka ongea lolote, picha simeziona. Naomba uniache Kwisa, naomba uniache. Sasa hivi nahitaji amani ya moyo. Kwisa, naomba uniache ndugu yangu, nitaongea lolote baadaye, sio kwa sasa. Kwisa, naomba uniache.
Baada ya kucheki video hii hapa bana ya mzee wa vikao, nadhani umemsikia mzee wa vikao alichokizungumza na alichokisema kuhusiana na picha hiyo bana. Picha hiyo imekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii na kuifanya Instagram karibia yote kwanza kuzungumzia picha hiyo bana. Lakini na sisi wadau, hebu tuende tukanukuu komenti za wadau walikuwa wanasema nini. Mzee wa vikao nitazungumza sasa hivi lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba vingine viwapite, vingine viwapite. Lakini huyu hapa, we Juma, waache wenzio wafanye mambo yao, acha huo ufukunyuku, kwani hapo unapata faida gani nyeo? Lakini kwani vipi? Huyu hapa alikuja akasema kwani vipi? Lakini huyu hapa, wanaume wa mchongo nyie, wanaume wa mchongo nyie, wewe na mdundi huyu na siri zenu Konde Boy anazo na anazijua bana. Akaweka emoji za kulia. Wanaume wa mchongo hawa bana, na siri zao Konde Boy anazo. Unaona bana, siri zenu Konde Boy anazo, wanaume wa mchongo nyie. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwani unafikiri kuna wanaume? Kwani unafikiria kuna mwanamke? Kwani unafikiria kuna mwanamke ambaye anaweza kukataa vitu ambavyo Harmonize aliandaa kwa ajili ya KAJALA? Mlikuwa mnapoteza muda wenu. Kwani unafikiria kuna mwanamke, huyu hapa alisema, anaweza kuvikataa vitu ambavyo alikuwa ameviandaa Harmonize kwa KAJALA? Mlikuwa mnapoteza muda wenu. Mlikuwa mnapoteza muda wenu. Lakini huyu hapa alikuja akasema ataongea nini sasa cha kuongea? Ataongea nini sasa cha kuongea? Washa tu mashoga nyie, acheni tu mashoga nyie. Ataongea nini sasa cha kuongea? Huna jipya kaka, hata cheka yako imekuwa kelele sana, tulia tu watu wale maisha. Huna jipya kaka. Hata cheka yako tu imekuwa ni kelele kwa watu. Acha watu wale maisha. Lakini huyu hapa, mwacheni akongee huko mke wake, mwacheni malaika wa Tanzania maana kajua kututingisha. Akaongee huko, mwacheni malaika wa Tanzania maana kajua kututingisha. Lakini pesa sababu ya roho, pesa sabuni ya roho, pesa sabuni ya roho. Lakini huyu hapa aongee aone show, akaweka emoji za kulia, aongee aone show na bado yani mtahangaika mpaka basi, na wao ndo wanazidi kupendana. Na bado yani mtahangaika mpaka basi, na wao wanazidi kupendana. Na nyamaza hivyo hivyo kozi hayamhusu, na nyamaza hivyo hivyo kozi hayamhusu. Huyu mwanaume shobo, huyu mwanaume shobo, mpumbavu mkubwa nyie wote, kwani mmeona kuna nini hapo? Mpumbavu mkubwa nyie wote mmeona kuna nini hapo? Lakini ama wewe una wivu hatari, lo, inakuuma nini sasa? Ama wewe una wivu hatari, inakuuma nini sasa? Lakini huyu hapa, jamani tuache watu wale raha eti. Jamani tuacheni watu wale raha. Vikao huyu vile ana sura mbovu, vikao huyu vile ana sura mbovu, povu litawatoka shingoni mwenye Wivu ajinyonge, povu litawatoka shingoni, mwenye wivu ajinyonge. Lakini huyu hapa akaongee chooni, ndo kwanza tunaliamsha, emoji ya moto, afu akamtagi Harmonize, akaongee chooni, ndo kwanza tunaliamsha. Lakini huyu hapa alikuja, ataongea nini? Ataongea nini? Hana ishu yoyote, kamzoea Wema Sepetu, hapa ni mwamba, kisiki cha mpingo. Mpenzi msikilizaji, unakijua kisiki cha mpingo? Hatari sana hicho bana. Unaona bana, weka komenti yako hapo chini kama ulivyomsikiliza ARISTOTEE alichokizungumza. Weka komenti yako ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.